Mbona kama nanitega Mlengela nimependwa.
Hili ndo penzi la mke wa bosi, nifanya kazi na enjoy mapenzi.
Penzi la mke wa bosi simtaki anafosi.
Hili ndo penzi la mke wa bosi, nifanya kazi na enjoy mapenzi.
Kazi haipo. Kazi haipo. Kwa sababu nimesema hivyo nikiwa na maana kabisa kwamba kazi haipo. Jana alikuja mama tu kama wewe, na yeye akaomba kazi hivyo hivyo, kwamba naomba kazi, nikamwambia basi nisaidie haya, lakini anachokifanya kidogo sikukipenda. Sawa sawa? Hapana, hapana. Nyinyi mliotoka mjini mna shida kidogo.
Hapana kaka, tutakuwa mwaminifu kwako.
Mimi si nimesema?
Ni kweli. Ila samahani kaka.
Tufanye kitu kimoja sasa. Kazi haipo.
Kaka, hata ya kufagia fagia hapo kibandani kwako.
Mwanamke unafurahisha sana. Sikiliza mamangu, kazi haipo. Kazi haipo kwa sababu mazingira ya watu wanaokuja kwamba ninaomba kazi, naomba kazi, dakika ya mwisho sio watu. Sawa sawa? Kwa hiyo inafika sehemu tuna hofu.
Hapana kaka, niamini tu. Niamini.
Unanilazimisha?
Hapana kaka.
Basi kazi haipo. Unaweza kuondoka.
Sawa kaka, asante.
Unaweza kuondoka. Angalia kwa wengine huko. Unaweza kusaidia.
Imebaki nukta naiona alama kwenye ukuta niloegemea, ina kisu kikali hakikati nyama, penzi butu nilotegemea, penzi nililifanya burudani, kumpenda mfanyakazi wa ndani. Leo nipo mtaani, jeuli yangu naipata mgawani.
Kilicho na mwanzo huwa kikosi tamati, nasubiri kesho langu jibu tapata hisabati.
Shangazi. Hivi mpaka wakati huu unafikiria nini kuhusu mama kupotea?
Sasa yani hata nashinda kuelewa. Kama kaka sikumkuta hayupo. Aya basi na wifi ndo kwanza kaondoka. Na ameondoka hata bila kutuaga.
Yaani hapa cha kufanya shangazi ni kuangalia solution kwamba hivi tufanye nini. Kwanza tu inatakiwa tuende kituoni tukaripoti katika kupotea kwa mama. Alafu tena mtu aweze akaondoka tu kwenye mji wake kama huu akaacha mali zake kama hizi akapotea. Unaona? Upande wa baba, yeye baba ameshaenda kazini, baba atatukuta na tujue anarudi lini.
Sioni haja hata ya kwenda polisi. Kwa sababu anaweza akarudi yeye mwenyewe. Yule ni mkubwa.
Ndio, ni mtu mzima.
Mimi hapa ni shangazi yenu na mnisikie. Mimi hapa ndo mkubwa.
Ndo nakumbuka kupendwa sipopendwa mwisho wake maumivu. Niliyempenda naye kaondoka kaniachia kovu. Mke wa bosi, mke wa bosi, anajiona kama vile na mikosi. Mke wa bosi, mke wa bosi, anajiona kama vile na mikosi.
Kilicho na mwanzo huwa kikosi tamati, nasubiri kesho langu jibu tapata hisabati. Mindo mrengera mrenge kwa kupepea kama bende. Nimetoka kijijini, nimeacha familia nyumbani, mkubwa mimi wananitegemea. Mlengera mrenge, mazao shambani yamekumbwa na mvua, kufaa kula mimi watoto wakiugua. Mlengera.
Hivi nyinyi mnachukuliaje hili jambo na mnakataa kwenda kituoni?
Mnaichukulia hili jambo wepesi kabisa?
Ni wepesi kwa sababu yeye ni mkubwa, alafu cha pili anajitambua, hawezi akaacha mali zake na wakati ameachiwa na baba.
Hii ni aibu kubwa sana katika familia yetu. Kwa nini matukio machafu mabaya yanatokea katika hii familia? Tuna nini sisi? Eh? I see.
Hivi kaka, leo kufundisha nani usela kwa unatuvalia headphone?
Sawa dada yangu, nisamee.
Haya, toe.
Sasa mnasikia? Nisikizeni. Maana mimi ndo kaka yenu hapa. Mimi ndo Simba. Tunaelewana? Cha msingi ni hivi. Sisi sasa hivi ni watu wazima mpaka sasa hivi.
Kutoamo mimi.
Sawa dada yangu, mbona twende kwenye mada. Masiara, angalia muda wa masiara.
Shangazi, tuishi tu jamani kwa amani. Katika familia yetu ndio imekuwa hivyo shangazi. Ipo siku naamini mama atarudi na baba atarudi. Furaha yetu itarudi.
Shangazi, itakuwa ni mkosi. Nimefika tu mimi na familia ikasambaa.
Hapana shangazi.
Na bado.
Hivi shangazi, tunaenda wapi huko?
Shangazi, imetubidi tuelekee katika serikali za mitaa.
Tukamtafuta wifi yangu.
Ndio.
Hivi tutampata kweli shangazi?
Itawezekana shangazi.
Basi twende.
Naamka asubuhi, namshukuru Mungu kwa kuiona siku nyingine tena. Nipo kwetu kijijini, kijijini, mimi ndo baba ndo mama kwenye familia yetu, na walea wadogo zangu, japo maisha ya ziki ya tabu, napitia nyingi changamoto, mana baba na mama hawapo tena kwenye hii dunia. Kila kukicha kichwani mawazo hayaniishi, mana leo afadhali ya jana, maisha magumu napitia.
Imebaki nukta naiona alama kwenye ukuta niloegemea, ina kisu kikali hakikati nyama, penzi butu nilotegemea, penzi nililifanya burudani, kumpenda mfanyakazi wa ndani. Leo nipo mtaani, jeuli yangu naipata mgawani. Ndo nakumbuka kupendwa usipopendwa mwisho wake maumivu. Niliyempenda naye kaondoka.
Kaniachia kovu. Mke wa bosi, mke wa bosi, anajiona kama vile na mikosi. Mke wa bosi, mke wa bosi, anajiona kama vile na mikosi. Na vipi bosi akirudi? Bosi akirudi, na vipi bosi akirudi? Bosi akirudi, bosi akirudi, anawaza.
Mzee wangu tulikuwa na matatizo.
Tatizo gani?
Kufika hapo sisi tuna matatizo. Tumepotelewa na mzazi wetu. Na huyo hapo unayemuona hapa pembeni yangu ni shangazi yangu.
Wewe ni shangazi yako huyu.
Tumefanya kila mbinu hatumpati. Ni mama yetu aliyopotea.
Ana muda gani?
Muda na takriban hata mwezi mmoja.
Na huo mwezi mmoja mmekuwa na utaratibu gani kabla mjafika hapa kwangu?
Tumetafuta tukawa tunajipa moyo kwamba tutampata, tujaribu kwanza kumtafuta wapi?
Yaani kwa sasa ni baba. Maana wifi yangu mimi alipotea sasa hivi ni mwezi mmoja. Tumeenda yani kila sokoni, kila mji wa mtu tunatafuta, wanasema hawapatikani. Hasa nikaona nje na mwanangu hapa, nikamwambia tuende kwa balozi tukatoe taarifa. Yani atusaidie jinsi ya kumpata. Ndio maana tumeleta hapa ripoti. Baba tusaidie sana. Tumehangaika sana.
Tunaomba tuko chini ya miguu yako.
Sawa, mimi mmefikisha taarifa za kupotea huyo mzazi, lakini kuna kitu fulani ambacho sisi huwa tunakifanya kama mabalozi. Mnapokuwa mmefika hapa, huwa ni kama mmetoa taarifa ambazo tayari nimetakuwa nimeshafanya, nimezifahamu.
Ndio.
Na kama nimezifahamu, na sisi huwa tunatoa nafasi nyingine ya kwamba ikiwezekana mnaenda kituo cha nini, cha polisi, kwa sababu hili swala ni zito.
Ndio.
Mmesema mwezi mzima
Mwezi mzima
na mlikuwa hamjachukua hatua yoyote,
Hapana, maana tulienda kumtafuta.
hatukuchukua hatua kabisa. Tumetafuta mno.
mmeenda kwa ndugu wote hamna.
Yaani pote.
Tumetafuta mzee, tumetafuta ile mbaya.
Na yeye yule unasema mama yako lakini yuko timamu kufikiria mambo mengine, pengine labda alichanganikiwa.
Mimi ni mama wangu. Yeye ni mtu mzima kabisa na anajitambua.
Ndio
Hatujajua tatizo lililompelekea hapa kutoka nyumbani bila taarifa. Yaani hatuelewi kabisa mzee wangu, ndio maana tukaja kwako tusaidie.
mimi msaada wangu unaweza ukawa ni huo, kwa sababu taarifa tayari nimeshazipata, inakuwa ni vyema zaidi.
Hili ndo penzi la mke wa bosi, mifanya kazi na enjoy mapenzi.
Imebaki nukta naiona alama kwenye ukuta niloegemea, ina kisu kikali hakikati nyama, penzi butu nilotegemea, penzi nililifanya burudani, kumpenda mfanyakazi wa ndani. Leo nipo mtaani, jeuli yangu naipata mgawani. Oh, ndo nakumbuka kupendwa sipopendwa mwisho wake maumivu. Niliyempenda naye kaondoka kaniachia kovu. Mke wa bosi, mke wa bosi, anajiona kama vile na mikosi. Mke wa bosi, mke wa bosi, anajiona kama vile na mikosi. Na vipi bosi akirudi? Bosi akirudi, na vipi bosi akirudi? Bosi akirudi, bosi akirudi, anawaza.
Mwakani nataka nifanye kilimo cha mawe, maana nimefanya uchunguzi nimegundua mbegu ya mawe ni kokoto.
Ndo nilivyo mi.
King Silver One.
Viga. Huyo ndo mi, ndo mimi, huyo ndo mimi. Sema ndo mi, ndo mimi, huyo ndo mimi.
Halo mume wangu.
Habari mke wangu.
Niambie mume wangu, za huko?
Huko ni nzuri, naona unashangaa leo nakupigia asubuhi.
Hamna, nimefurahi sana mume wangu.
Ndege ilifika jana usiku. Nikaona nilale hotelini.
Ah.
Sawa, nakuja. Nakuja nyumbani. Wala usijali wife. Niandalie chakula kizuri.
Ah, nitashukuru sana mume wangu.
Haya, baadaye.
Haya. Ehe. Sasa. Hadi jasho. Hey, hey. Mungu wangu. Sasa huyu mume anakuja. Na Mlengera itakuwaje? Hey. Na huku Neema na mimba. Hey. Hey, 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 hey. Mungu wangu tumeisha. Hey, sasa. Hapa ni kutembea bila viatu. Hey. Nasikia mpaka kibanio kinabana. Ndio maana naota leo ndoto za ajabu ajabu. Kumbe huyo anakuja yuko njiani. Hey. Na Neema naye. Hey. Imeisha. Sasa sijui nifanyeje tu mimi.
Kilicho na mwanzo huwa kikosi tamati, nasubiri kesho langu jibu tapata sabati. Mindo Mlengera mlenge kwa kupepea kama bende. Nimetoka kijijini, nimeacha familia nyumbani, mkubwa mimi wananitegemea. Mlengera mlenge, mazao shambani yamekumbwa na mvua, kuvaa kula mimi watoto wakiugua.